Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Ni hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Nikumbusha tu kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako na zaidi click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, click your notification bell na bila shaka itakuwa vema tena zaidi. Niruhusu basi tuingie moja kwa moja kwenye Pita Pita za leo. Naam. Nikaanzia eneo lipi katika Pita Pita hii leo? Nikaanzia eneo la Athi River Machakos. Athi River Machakos kuna buda mmoja ahepa boma punde tu mke wake alipopewa madaraka zaidi kazini mwake. Unahepa je mpewa madaraka? Naam, ilikuwaje? Buda huyu mmoja wa hapa aliwastajabisha wengi alipotoroka nyumbani baada ya mkewe kupandishwa cheo kazini. Kulingana na habari ni kwamba wawili hao wanafanya kazi katika idara moja na walinunua nyumba katika mtaa mmoja mjini hapa. Hata hivyo, mke alikuwa na bidii ya mchwa kazini na akawaridhisha waajiri wake waliompandisha cheo na akawa msimamizi wa idara hiyo. Kwa hivyo, jamaa alipoona wife amepewa mamlaka, yeye ndio msimamizi, yeye ndio kiongozi, akaanza kusema huyu mke atanikalia chapati. Huyu atakuwaje juu yangu, atanidharau. Na kama wewe hukuchapa kazi ukaridhisha waajiri wako akupatie promotion, mbona basi unaingilia mke wako? Haya, ilikuwaje? Ndio hiyo. Hivyo ndio ilifanyika. Kwa hivyo sasa jamaa alipoona mke wake amepewa promotion, yeye amebaki. Jamaa akatoroka. Unatorokaje? Kwani amekosea? Eti atanikalia chapati. Anyway, kuna watu wanatamani wake zao wapate kazi. Na wewe ndio unaacha mke juu amepata kazi. Kuna lijamaa litapita naye. Haya. Nikitafakari hayo nikatoka kule eneo la Machakos nikavuka mpaka Kimindili, inaitwa Kimindilil kule Chepalungu. Kimindilil kule Chepalungu kuna jamaa mmoja asutwa kwa kunyima wazee minofu mazishini. Ilikuwaje kule Chepalungu? Polo wa hapa alipigwa vikali, alipingwa vikali alipodai hapakuwa na haja ya kuchinja ng'ombe katika mazishi ya kumsindikiza mwenda zake, akidai marehemu aliponda raha badala ya kujitafutia mali. Naam, duru zinasema kwamba jamaa huyo na majirani walikuwa katika kikao cha kupanga mazishi ya mwenda zake. Polo huyo aliposema hakukuwa na haja ya kufanya sherehe kubwa ya jamaa huyo. Kisa na maana eti jamaa alikuwa mchoyo, number one. Number two, hakusave pesa zake za kutumia kwa mazishi yake. Kwa hivyo huyu juu alikuwa mchoyo, hakuna haja ya kuchinja sijui ng'ombe na nini, atuandae sherehe ya mazishi yake expensive, hatuwezi. Na akakataa katakata. Yaani inasemekana hii maisha yafaa ujipange ukiwa hai. Usipojipanga ukiwa hai, ukienda hata watu wengine wako nini gharamikia juu yako. Ai, eneo la Chepalungu yalitokea hayo. Kitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka Mariakani kule Kilifi. Kilifi I mean. Mariakani kule Kilifi, jamaa mmoja ajutia ulevi wake baada ya kujipata kitandani mwa hawara. Yaani huyu jamaa Polo huyo hapa anauguza maumivu ya moyoni baada ya kuchepuka na mwanamke akiwa mlevi. Yaani watu ulevi una faida ipi? Huyu alienda akalewa, akalewa, akiamka asubuhi anapata hayuko kwake. Ako wapi? Ako kwa nyumba ya kahaba, nyumba ya kahaba. Mtu ambaye una heshima za kwako, alafu unajipata kule. Surely ulevi, madhara ya ulevi. Haya, acha ulevi, mkimbilie Yesu. You never know, maybe si aibu tu. What if kama amebeba pia magonjwa kule? Chunga sana. Haya, kimbilie Yesu ndio msaada wa pekee. Kitoka kule basi eneo la Mariakani Kilifi nikavuka mpaka inaitwa Kopsiro kule Mount Elgon. Kopsiro kule Mount Elgon kuna dem mmoja atapeliwa akisaka dawa mumewa wike. Yaani mwanadada huyo mmoja kwa sasa amejawa na msongo wa mawazo baada ya kutapeliwa shilingi 5,000 akitafutia mumewe dawa za kumsaidia awike chumbani. Yaani wewe umefika mahali unaanza, mzee wangu, acha nimesikia watu wakiongea hivi. Kwa hivyo akaenda atafute dawa. Kwenda wakamwambia lete 5,000, akagongwa. Hivyo hivyo pesa my friend, tosheka, tosheka. Wacha za ovyo, hakuna. Zingine ni stories za ajabu unasikia huku nje. Haya. Haya, nikimalizia basi nimalizia eneo la wapi? Malindi mjini. Malindi mjini kuna mmoja ajuta kufichulia mkewe uraibu wake wa makuro. Mwanaume mmoja amefichua masaibu anayopitia baada ya kukiri kwa mke wake kuwa alikuwa na uraibu wa ngono uliompelekea kutoka kimapenzi na makahaba na wanawake mbalimbali. Jombio alisema kwamba tangu alipoamua kusema ukweli na hata kuanza ushauri na saha, mkewe amekuwa akimfedhehesha Kila siku nyumbani, ingawa alikubali hali hiyo mwanzoni kama njia ya kujutia. Naam, jamaa amesema kabisa mtu amekiri madhambi zake na kadhalika. So baada ya kusema tu nilikuwa na hii tabia, mke wake sasa siku hizi nasema kwani nafikiria mimi ni ile kahaba? Kwani nafikiria hai ama umeenda kuona hawa makahaba wako? Surely mtu amefika mahali amekufungulia roho, kwani ilikuwa ni makosa? Angenyamazia tujua, angenyamazia ungejua. So sasa hizi amekwambia ukweli, alafu ndio unatumia ukweli vibaya kumhusu. Kwani ni vibaya mtu kusema ukweli wake? Anadada, Mungu atusaidie. Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Sawa, tuko karibu na airport hapa, kwa hivyo ndio nasikia kelele. Kwa hivyo ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM nikumbushe kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini na click notification bell. Kwa hivyo la mno pale ni kwamba click neno subscribe ambayo iko hapa chini, then click notification bell pale, itakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, nikisema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.